Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, uliweza kushuhudia ubora huo msimu uliopita ukiweza kushuhudia wakiweza kuchukua ngao ya jamii, kombe la ligi kuu ya Tanzania bara na kombe la FA. Sasa Yanga wameanza kutetea makombe yao, na hiyo ni baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kuchukua ngao ya jamii mbele ya mtani wake Simba Sports Club ambaye anaonekana kwamba amesajili na amefanya usajili mzuri Simba Sports Club, lakini kwenye mchezo huo Yanga aliweza kuibuka na ushindi, ikiwa Yanga pia naye aliweza kufanya usajili mkubwa sana. Sasa kwenye mchezo huo kuna matukio mengi ambayo yaliweza kutokea kwenye mchezo huo. Tukio la kwanza kabisa la mapema kabisa ni tukio la Yanga kuweza kuingilia kwenye geti ambalo wanapaswa kuingilia mashabiki. Yanga ndio ambao waliweza kuingilia geti hilo, kuingilia ile geti ambalo waliingilia wekundu wa Msimbazi la kuweza kupitiliza moja kwa moja vyumbani, lakini walibadilisha mfumo, wakatumia mfumo ambao wanaojua wao. Kitendo hicho TFF hapa lazima waweze kulichukulia hatua jambo hili kwa kuweza kuwatoza fine. Tukio lingine ambalo liliweza kutokea uwanjani lilikuwa ni tukio kubwa kweli kweli, ni tukio la beki wa kati wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, si mwingine bali ni Inoki Inonga Baka, unaweza kumuita Varane, wenyewe wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiweza kumpa majina kama hayo. Unafahamu kwamba Inonga ni moja kati ya beki ambaye kwenye mchezo huo alionekana kukamia sana na alikuwa ni beki kiongozi kwenye mchezo huo kwenye kikosi cha Simba. Ukiweza kushuhudia kuna faulo nyingi sana ambazo alizokuwa akiweza kuzicheza, lakini faulo kubwa sana ni ile ambayo aliweza kunyanyua mguu wake sawa na kimo cha kichwa, ambapo alikuwa ameenda kumkaba si mwingine bali ni Abubakar Salum Sure Boy, ambapo tukio hilo lilileta ukakasi mkubwa sana, na ndipo Sure Boy baada ya kuweza kutendewa kosa hilo aliweza kunyanyuka na yeye na kuweza kutaka kuweza kulipiza, lakini beki Inonga aliweza kujiangusha na kusema kwamba ameanguka, ameweza kama kupigwa ngumi vile. Sasa unaambiwa shirikisho la soka la TFF pamoja na bodi ya ligi, unafahamu kwamba mchezo huo pia upo ndani ya bodi ya ligi na wanausimamia kabisa ngao ya jamii. Sasa baada ya kukaa kamati ya masaa 42 wameweza kutafakari juu ya mchezo huo, kile ambacho kilichoweza kutokea, na unaambiwa hukumu inayokuja kutokea si nyingine bali ni ile ile ambayo tumekuwa tukiizoea kama mchezaji akimchezea vibaya ama kuhatarisha uhai wa mwenzie ama kuhatarisha afya ya mwenzie, lazima aweze kuchukuliwa hatua. Inonga Baka huenda akakutana na adhabu ya kuweza kutumikia mechi tatu za ligi kuu ya Tanzania bara kuweza kuzikosa kutokana na kile ambacho alichoweza kuitenda. Kwa mwamuzi yeye akuweza sijui kuona kwa ukaribu, lakini hata kwa Sababu ile tukio limeweza kutokea, alikuwa mwalimu mwamuzi alikuwa yupo karibu, kwa hiyo alipaswa kuweza kutoa red card kwenye mchezo, lakini akaweza kumpatia kadi ya njano yeye pamoja na Sure Boy, kitendo ambacho wanayanga wao wanahisi kama vile wamekosewa. Lakini wachambuzi wa soka wengi wamekuwa wakiweza kufungua kuhusiana na tukio hilo, wakisema kwamba ile ilipaswa kuwa red card ya moja kwa moja bila maswali, bila hata kujiuliza, lakini mwamuzi akaweza yeye kuliweka bayana kusema kwamba hili ni tukio dogo na kuweza kulichukulia kwa udogo. Kwa hiyo TFF wanakuja na adhabu hiyo za ndani kabisa hizo nimeweza kusogezea hapa Winner Media aweze kujua kwamba nini ambacho kinachoendelea sasa hivi. Hiyo ndio tukio ambalo linazungumzika na tukio kubwa kweli kweli kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Tusubiri kuweza kuona matokeo ya shirikisho lenyewe litakuja na majibu yapi. Je, watapeta kama walivyopeta mwamuzi ama watalichukulia kwa uzito jambo hili? Weka maoni yako hapo chini. Wewe unadhani Inonga aliweza kustahili kupewa red card ama alipaswa kuweza kuchukua njano ambayo aliweza kuchukua?